Lakini marafiki chagua vizuri. Hata mimi uwezo nitakuwa nilikuwa rafiki yako, niliweza nikakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Because unaweza pata ya kwamba mimi siwezi kuwa rafiki yako, lakini unaweza nipenda kwa sababu mimi ni ndugu yako katika Kristo. Mimi ni mchungaji wako. That's it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini urafiki ni zaidi ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana rafiki ni mtu ambaye hapo unaweza sema na yeye mambo yako na akupea hata unaweza kusaidia. Lakini kuna watu ambao hata kuambia mambo yako badala wakusaidie utaipata kwa mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshirika mwenzako mnakuja kanisani. Sasa utafanya aje utamchukia? Huwezi mchukia. Kitu ambacho utafanya ni kwamba utajua kwamba huyu si rafiki, huyu nitampenda kama dada yangu, kama ndugu yangu, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu. Lakini mambo na urafiki nayo kidogo haiendani. Bwana Yesu asifiwe. So kutachagua mtu kuwa rafiki yako si dhambi umefanya. Unaelewa vizuri lakini? Sasa Biblia ikasema ya kwamba vizuri hata ya kwamba ukitembea na watu wajinga na wewe utakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitembea na watu wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Kuna wakati nilikuwa natembea na marafiki zangu ni walimu. Sasa nikiwa katikati yao, tukifika mahali kile mtu anasalimia hapo. Daktari mwalimu, habari ya asubuhi, mwalimu, mwalimu, hata mimi ni mwalimu. Maana nimetembea na walimu na nimevaa vizuri kama mwalimu. Yeah. Lakini sasa mtu akinipata niko katikati ya walevi, hata kama sikunywi, kuna penye ataanza kunifikiria. Inafaa tuchunguze vizuri tujue labda anaonjanga, labda akunywi lakini anao na kuonja bado ni kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. So marafiki wale ambao unatembea na wao, usipowabadilisha watakubadilisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. So chagua marafiki vizuri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwa kila mtu bako. Lakini chagua marafiki vizuri. Yaani mtu tayari hata mnaweza kuwa mnakuja na mtu kanisani, lakini akudiscourage kwa watani. Hata anaweza kuambia usikuje kanisani, anakuambia ukawa halo. Leo siendi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uendi na mimi siendi. Sasa huyu ni rafiki wa aina gani? Lakini a true friends encourage you or they make you to grow spiritually. Wanakusaidia uweze kugrow, si kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona tu kuja kanisa, huwezi niambie nisikuje na mimi. Because mimi nataka ni grow. Rafiki mzuri ananiambia kwamba mimi siende leo kwa sababu sisikii vizuri, lakini enda unikumbuke kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni rafiki mzuri mzuri. Lakini mbaya anakuambia siendi, alafu wewe unamwambia siendi, wacha tupatane kwako nikuja nikuone. Na ni Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msikia vile Biblia inasema kwamba tusiwache kupatana pamoja kama ilivyo desturi yetu. So hiyo ni desturi yetu kama watoto wa Mwenyezi Mungu kupatana. Na ukiwa na marafiki ambao hawawezi kuencourage ndani wewe wakwambia kwamba ni lazima tufike kanisani, tukitoka hapa tena tukuje tuongee mambo yetu tulikuwa tunataka kuongea. Huyo si rafiki. Wewe huyo tu mpende kama Mkristo mwenzako, muone kama memba mwenzako, lakini mambo na urafiki tembelea mbali kidogo.